Hello, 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 my wonderful people. Good morning, good afternoon, good evening. It depends una watch ukiwa wapi. So guys, ukitaka kuishi bora, kula bora. Hii ni afya.
Hatunasema kuishi bora ama bora kuishi. Ni kuishi bora.
Ukitaka kuishi bora, kula bora.
Kula bora. Bora nini?
Angalia ni nini unakula.
Bora nini? Bora matunda ama matunda bora? Unajua sasa hiyo matunda inaitwa aje? Unajua sasa
Hiyo ni passion.
hiyo ni passion eh.
So guys. Tuko maeneo fulani, sitaki kusema jina for security purposes.
Yes. Yeah.
So guys, we are about to get to our destination. Huyo sijui ni mama juu mimi sijakutana naye, sijui ni msichana, alisema that tukifika hapa tumpigie simu. Hebu let me try calling her. Guys, iko msichana, a lady, acha niseme a lady, si ndio? It sounds much more better.
Yeah.
Kuna lady alitupigia simu akatuambia that she urgently wants us to meet. So na vile mnajua ilivyo dini na desturi, mi hapa kwa Shiba Mango I don't just meet with anybody anyhowly. I must take videos kwa sababu mnakumbuka kitu ilikuwa imenifanyikia. Let me try calling her.
Weke loudspeaker tusikie. Ama unataka kusikia peke yako?
Okay. Nimeweka. So guys. Oh, Rustin.
Yes.
Hatujakumbuka kukaribisha watu, hatujakumbuka kuomba.
Tutawakaribisha. This is the number one channel.
Yes.
This is the place to be at a time like this.
Yeah.
This is the home of real shows, the home of real things. Yani zile vitu zinafanyika live live. This is the place to see.
Why is she not picking? Ama is it a trap?
Bana, sasa kuja huku kote alafu ikwe trap, ashiki simu mbona?
Ashiki?
But si tumekuwa tukiongea na yeye mpaka tukafika hapa.
Yeah.
Ama anataka kutupeana.
I don't know. I don't understand.
Ha? Unajua pia siku hizi watu wamekuwa mbaya sana.
So guys, if you are new here at Shiba Mango channel, remember to subscribe, like the video, share na usikose ku drop a comment. And if you are a returning subscriber, karibu sana sana sana, hapa ndio nyumbani. So ilivyo dini na desturi, kabla pick the call, let us begin by a word of prayer.
Hallelujah.
Heavenly Father, mightyful Father, we thank you. We adore your holy name because you are great. Jehovah Lord, as we are going to do this mission, Jehovah Lord, may you please be with us, enable us to so that it may be successful. In the mighty name of Jesus Christ, we do pray, trusting and believing.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Yeah, so hello.
Hello.
Sasa
Poa.
tuko kwa hii main road kwenye ulikuwa umetuambia. Sasa sijui tunafaa kubranchia wapi? Hapa kwenye kuna maua maua ama tunafaa kubranchia wapi?
Eh, mna branch tu hapo mahali kuna maua hapo hivyo.
Oh, tuteremke chini, tuna sawa, acha tuteremke kwanza, alafu nikucall tena nikuambie ama tunafaa kuturn left ama right, which side, which side?
Left.
Okay.
Mm.
Left, left, right.
So anasema aje? Left, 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 up, left, left, dung. Oh.
Ndio ule.
Umeniona?
Ni wewe umevaa hiyo black?
Eh, ni mimi.
Okay, sawa.
Haya.
Okay.
Are you ready for this?
I'm very ready.
Are you sure?
Yes.
So mambo si mabaya.
Mambo si mabaya.
Are you sure?
Wacha tufike tusikie ni nini, what is the urgency in it. Kwa sababu we don't know her na we don't know why she called us, kwa sababu hata hakuniambia, by the way guys, aliniambia tu Shiba, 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 tafadhali, tafadhali, I urgently need you, I urgently need to hear from you, I urgently want to talk to you. So I don't know what she wants to talk to me about, but I hope that haitakuwa kitu mbaya, tutaweza kusaidiana kadri ya uwezo wetu, si ndio?
Yes.
Hiyo ingine tunaachia Mungu atende yote.
Amen.
Yeah. Sasa mimi ndio Shiba sasa. Umeniona? Habari? Yeah. Usishangae ni mbona tuna record, ni kwa sababu for security purposes. So I hope that you are going to be comfortable. I am Shiba na he is Rustin, my director. Yeah.
Naye ni kwangu ama tunaweza ingia kwa nyumba ama tuende, kuna kitu nilikuwa nafanya hapa hivi kwa shamba. Yeah.
Oh, huku ni kwako?
Hapo ni kwangu.
Ah, sasa kama kuna mali tu kwenye tunaweza kaa apart from kwa nyumba, tunaweza kaa?
Hata kuna kitu nilikuwa nafanya hapa hivi nyuma. So mimi ni mkulima, mimi ni mwana mkulima.
Oh.
Yeah.
Ah, nice, nice.
Unaona vile maua zangu zina grow. Hadi mandizi.
Hey. Hata mi siku moja nasemanga natamani kuwa na kashamba kangu na naweza mesha vitu, nikuwa hata mimi mwanamkulima.
Sawa, hata
Na naona umepanda hadi mboga.
mimi mwana mkulima.
Sema ama tunaweza tukaribie tuone hizo mboga ama.
Ah? Unajua hatumjui kwanza. So hatuwezi jipea kierere sana. To maintain, to just maintain.
Karibuni.
Oh.
Asante sana.
Yeah.
Mimi sitakaa.
Asante.
Ah, sawa sawa.
Sitakaa. Asante.
Oh.
Asante sana.
Sawa.
Kuna mali nzuri, mandhari imeweza. Rustin, nisaidie ile mic tafadhali.
Yes. Oh, Mike. Yes, sasa hivi.
Sasa acha ni allow tu nikuweke hii. Nimekwambia lazima tu record everything, yeah.
Okay. Sasa mi kenye nimekuitia hapa Sheba, mi nataka tumalizane. Juu sisi wote ni watu wakubwa hapa. Kama uko na mali yoyote ya Steve yake, umpe, anirudishie mtoto wangu mimi. Anirudishie mtoto wangu.
Hebu ngoja kwanza.
Hakuna mambo cha kugoja, mimi nimekwambia juu nasikia uko na mtoto wake, umpe mtoto wake anirudishie mtoto wangu.
Kwani tumekuja vita? Umetukaribisha vizuri, all of a sudden mood imechange. Kwanza unaongelea Steve mgani na wewe ni nani haswa?
Mimi ni mke wake.
Wa.
I don't get this. I don't get this.
Yenyewe dunia ina mengi. Ati wewe ni bibi ya nani?
Mimi ni bibi ya Steve.
Steve mgani kwanza? Unajua hata tukuelewi.
Sheba, najua kenye inaongelelea. Kama uko na kitu yote ya Steve, mpe anirudishie mtoto wangu.
Mimi sasa niko na kitu yake yoyote kama nini, kama nini haswa?
Mtu kenye unaweza kuwa nayo umpe anirudishie mtoto wangu.
Hebu ngoja kwanza.
Juu mtoto ni wangu.
Mtoto
Shiba, hebu kwanza ngoja. Hebu simama hapo Shiba. Simama. Simama, rudi. Hebu rudi kwanza nyuma yangu. Rudi nyuma yangu. Mimi hapa.
Ni mtoto nataka. Kama uko na kitu yote ya Steve, chukua umpe anirudishie mtoto wangu.
Ni nini? Mtoto wako ako wapi?
Sasa na hebu ngoja kwanza.
Na wewe ni nani?
Wewe ni nani? Unajua tujui wewe ni nani? Hatujui unaongelea Steve mgani? Na alafu all of a sudden unaambia Shiba sijui ati kama kuna kitu yote ya Steve ati amrudishie. Kwani umetuita hapa hivi ni nini unataka kutufanyia?
Umetukaribisha vizuri, all of a sudden umechange mood. Rustin, me I don't feel like I'm safe here.
Ama tuende tu nini?
Hakuna cha kwenda. Kenye nataka apatie, kenye naweza patia Steve kitu yake, mimi anipe mtoto wangu. Juu na si uko na mtoto na Steve.
Ni nini imefanyika? Mimi sina mtoto na Steve.
Mambo mingi sitaki kujua.
Mimi sina mtoto na Steve.
Ambia Steve kitu yote yenye uko nayo yake.
Huyo Steve mwenyewe ako wapi? Juu hata mimi naweza taka sana kujua kwenye yako. Tuanzie hapo. Steve ako wapi?
Steve alitoka 2 days. 2 days ago na mtoto wangu. Mimi kukuja nampata yuko. Na mtoto ni wangu, alikuja akanipata nikiwa na mtoto.
Kwa hivyo mko na mtoto na Steve.
Alinichukua na mtoto. Mtoto ni wangu.
Ehe, na ni nini kafanyika? Mbona umenitafuta?
Mimi kenye nataka anirudishie mtoto wangu. We kama uko na kitu yoyote na Steve, enda uchukue.
Where is that coming from? Rustin, mi si get anything hapa.
Unajua kwanza kuna vitu zenye watu mnaongelelea hapa, mimi mwenyewe hata siwaelewi. Kwanza na all of a sudden mnasema mara sijui ati unasema ati Steve alikupata na mtoto.
Alinipata na mtoto wangu. Mimi mtoto wangu ndo nataka.
Alafu sasa mtoto ameenda wapi mtoto wake?
Sasa mimi naingilia wapi nayo?
Sisi tunaingilia wapi na mtoto wake?
Sasa mimi kenye nataka, sinasikia kuna pia uko na mtoto na Steve.
Mimi sina mtoto na Steve. Sina mtoto na Steve. Hiyo ni kama ni mistaken identity.
Nani alikwambia?
Rustin, I don't see us the reason of coming here.
Hebu ngoja kwanza. Nani alikwambia ati Shiba kuna mtoto na Steve?
Ehe.
Ama ulijua aje kuna mtoto na Steve? How
Kwanza nilikuwa na rafiki yangu mwingine. Huyu rafiki yangu alikuja akaniweza kuniambia ati Ati bwanangu ana trend. Nikamuuliza ana trend na nini? Ni kwani hujui Sheba Mango, sijui Sheba whatever, sijui hiyo.
Shiba Mango.
Si nikamwambia ndio kina nani, akaniambia uenda kwa YouTube uone mambo vile inafanyika. Mimi nini inafanyika? So mimi kuenda ndio nikakuja nikapata nikajua wewe kumbe ni ex-wife wa Steve.
Sawa, mimi ni ex-wife wa Steve. Hebu tukae chini kwanza tuongee. Kwa sababu hii si mambo ya kuongea watu wakiwa wanarushana nini. Sisi ni watu wazima, hivyo vile umesema ni ukweli. Kaa chini tuongee. Mimi sina mtoto wa Steve. Mimi mtoto wangu ni wangu. Niko na mtoto kijana, sijakataa. Steve aliniacha kama mimi sijajifungua huyu mtoto. Sawa?
Kama hujajifungua ama kama uko na.
Na kama sina mimba, kama sina mimba. Unaona? Tuliachana na Steve. Tulifanya wedding, a church wedding. Kwanza. Vile tulifanya wedding mambo haikuenda vizuri. Tukaachana na Steve, hata miezi 3 hatukumaliza na Steve. Unaona? Tukiwa kwa ndoa. Steve tukaachana na yeye, tukadivorce and everything. Akaenda na vitu hadi zangu. Steve alienda na vitu zangu. I had a job, a hardware job. Steve alienda nayo. Mi sikumuuliza. Sawa, kwa sababu ya vile alikuwa ananitreat. Nikarudi chini nikaanza maisha. Nikapatana na mtu. Yeye ndio tulianza kukaa na yeye, na yeye ndio baba ya mtoto wangu. Mimi sina mtoto wa Steve. Hapo tuelewane kwanza mama vizuri. So wewe kama uko na mambo, kwa sababu umetuita vizuri, mimi mbona hukuniambia kwa simu, uniambie mimi nakuita hivi na hivi na hivi ndio iko. Why didn't you explain that?
Hizo zote sikuwa nataka kusema. Nilikuwa nataka nikwambie ukikuwa hapa na kuona na unaniona vizuri.
Sasa sawa. Juu sasa mimi sina mtoto wa Steve. Unaniita pole, I'm not trying to be rude, lakini unataka nikusaidie aje? How do you want me to help you?
Kenye nataka ni mtoto wangu, mtoto wangu.
Sasa mimi sijui kwenye Steve ako.
Huwezi kosa kujua, unajua.
Sijui kwenye Steve ako. Hiyo ni kitu ya kwanza.
Basi si mnapigananga simu?
Mimi si
Oh my God.
Si mnapigananga simu ama?
What? Hi.
Hiyo hapa sasa ila ama utuambie ukweli, mnapigananga simu.
Rustin, I told you that sometimes mind how you talk. That sometimes mind how you talk to me, Rustin. Mind your mouth. Sometimes do not let your mouth to engage before engaging your mind. Rustin, tusikoseane heshima. Na kama unadhani kunishikia kamera Rustin inakuwa ngumu, tafadhali, tafadhali, tafadhali wachana nayo.
Hapana, hapana.
Mimi nifanye mambo zangu Rustin.
Wachana naye, mimi kenye na si mnapigananga simu.
Mimi hatujawahi pigiana simu na bwana yako. Bwana yako ndiye alikuwa ananipigia simu na mimi sijui ama wewe ni bibi yake ukweli.
Mimi ni bibi yake.
How am I supposed to know? What is the proof? Ni nini inaonyesha wewe ni bibi yako?
Unataka prove ambapo bado mnaongeanga na Steve, si ndio? Sasa najua unajua mali Steve ako na mtoto wako.
Mimi I don't talk to Steve. Madam, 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 with all due respect.
Anirudishie mtoto uende naye. Mimi kenye nataka alinipata na mtoto, nataka mtoto wangu.
Sasa mtabishana ama tutasolve hii maneno?
Well,
Shiba. Sasa mtaendelea kubishana ama tutasolve ama tuende mahali tunaenda.
Sisi twende mahali tunaenda Rustin.
Hakuna mali anaenda mpaka niambie mali Steve ako anipe mtoto wangu.
Sasa sikiza madam, mimi hata sijasikia unaitwa nani, mimi hata sikujui.
Mambo na jina, mimi sikuja hapo mjue jina yangu. Kenye nataka Sheba apigie huyo Steve anirudishie mtoto wangu. Na yeye kama
Alienda lini? Alienda lini?
2 days ago, 2 days.
2 days ago. Sasa alienda aje na mtoto wako?
Mimi nilitoka job kurudi napata mtoto wangu na yeye wayuko, kumpigia simu ashiki, anazima anafungua, anazima anafungua.
Mnakalishana?
Sasa huyu rafiki yangu nakuja akaniambia wewe Sheba, wewe na okay Sheba whatever Shivers, mimi hizo sitaki kujua.
Naitwa Shiba, not Sheba.
Kuwa na adabu kidogo. Sasa mbona kuna madharau? Mbona sasa wewe unaanza kuwa na
Si mambo na madharau, si madharau, si madharau. So huyu rafiki yangu aliniambia wewe na Steve
Na for how long have you been with Steve? Mmekaa na yeye for?
tumekaa naye 2 years.
So Steve alikupata na mtoto?
Aye, alinipata na huyu mtoto wangu. Sasa mimi kenye nataka, kama uko na kitu yote katikati wewe na Steve, kama uko na kitu yake yoyote, mpe anirudishie mtoto wangu.
Mimi? Madam, mimi sina kitu yoyote na Steve. Kaa chini. Kaa chini tuongee. Mimi sina kitu yoyote na Steve. Tafadhali, tafadhali. Just have some small respect to me. Tafadhali, tafadhali. Mimi na sinanga ubaya na mtu. Ukinikuja vizuri tutaweza patana na tunaweza saidiana. Kwa sababu hata mimi niko na haja sana na huyo Steve. Ameni threaten anaenda kotini ku Nini kesi, kufile a case that mimi niko na mtoto wake na nafanya mtoto wake hahangaike, sijui nini, natesa mtoto wake, nafanya mtoto wake apitie mambo sijui. Mimi huyo mtoto niko na yeye sio wa Steve. Nimemwambia tuende DNA, ananiambia DNA there is no need, ati mtoto anamfanana. What is that? He's not even confident enough kwenda kufanya DNA. Unaona? Kwa hivyo inamaanisha mimi sina mtoto wa Steve. Na sijui mbona umeniita hapa kunikosea adabu. Unaona, ungesema tukae chini tuongee vizuri kama watu wazima, hivyo vile ulikuwa umesema sisi ni watu wazima, tungekaa na tungeelewana. Lakini kukuja kuniambia ati oh, sasa nini nimekuja hapa sijui nini, Shiba or whatever you call yourself.
Na hutaniongelesha vibaya kwa boma yangu.
Sijakuongelesha vibaya. We can as well walk out. It's not a must that tukae hapa. Si ati kwa sababu uko na boma na nimekwambia one day I'll nini to have this, I don't even know what I'm saying.
Ama tuende.
Si ati unikosea adabu tafadhali.
Mimi sitakukosea adabu. Kenye nimesema nataka kama uko na kitu yoyote ya Steve, mrudishie, nirudishie mtoto wangu.
Sina kitu yoyote ya Steve na I think that tumemaliza hapa.
Final. Okay, sawa kama una kitu yoyote ya Steve na mnapigananga simu na wewe ni ex girlfriend, ex wife wake, nini bado mnaambiana?
Hatupigianangi simu. Point of correction. Point of correction. Hii mambo imeanza one week, hata haijamaliza wiki mzima tangu ianze.
Na si
Steve is the one mwenye alinitafuta after nimetoka mission fulani kusave my kid nikiwa Mombasa. Steve akaanza kunicall all of a sudden. Wiki haijaisha, mimi tumeachana na Steve hizo miaka zote, Steve hajawahi nipigia hata not even a text. Unasikia madam? Mimi sina uhusiano yoyote na bwana yako. Sina uhusiano yoyote na bwana yako, tafadhali, tafadhali. Sina.
Na sawa, umesema una uhusiano yoyote na yeye.
Sina. Na tupigianangi simu, yeye ndiye alianza kunipigia simu akiclaim ati mtoto ni wake. Of which hata nikiwa na mimba, wacha nikwambie, of which hata nikiwa na mimba Steve hajawahi kuniona hivi na macho.
Mtoto mgani ni wake?
Nikienda maternity Steve hajawahi jua. Hebu muulize mtoto wangu mwenye ana claim kuwa wake, jina ya mwisho ya huyo mtoto ni gani? Muulize usikie kama
Nitamuulizaje na wewe mwenyewe amenizimia simu.
sasa juu ameenda na mtoto wako hapa, the nini strategy unafaa kufollow ama unafaa kuniambia Shiba, aki nimeona hivi na hivi na hivi, na mimi pia Steve tumekuwa tukiishi na yeye for this while, na Steve saa hii juu tulianza kuvurutana, mimi sijui ama mulivurutana ama ni nini, tumeanza kuvurutana or something ili happen, Steve ameenda na mtoto wangu, tafadhali nisaidie vile nitapata Steve, kwa sababu wewe unaweza kuwa unajua him much better, kwa sababu ni mimi kusema ukweli tumekaa na Steve for so long, even though hatujakaa kwa nyumba moja, lakini we have dated for so long, we were dating for so long, for years, lakini tuliachana. So hiyo ndio unafaa kuniuliza kama advice ama what should we do vile utapata mtoto, ni kusaidia aje upate mtoto, lakini kunitupia maneno it doesn't make sense madam. Tafadhali, tafadhali. So wewe unataka kusaidiwa ama sisi we can just mind our own business tuende, kwa sababu me I don't see the reason of staying here, si ndio Rustin?
Hatuna haja. So madam, itabidi sasa umechangamka. So umesema Steve alienda na mtoto wako. Kwanza mlipatanaje na Steve hadi mkaoana?
Your child with Steve, mimi don't engage me, don't involve me, tafadhali. I've passed through a lot, I've been through a lot, so just count me out, tafadhali. Mimi hata sioni the importance of you calling me here.
Okay, sasa wewe ukiita Shiba ulikuwa unatuita tufanye nini?
Ulikuwa unataka aje?
Hebu tuambie. Ulikuwa unataka tufanye aje?
Okay. Kenye nilikuwa nataka nisaidie vile naweza pata mtoto wangu.
Aje. Aje.
Juisi pia anajua Steve, anajua mali, anaweza kuwa anajua mali Steve ako. Yeah.
So Shiba
Na kama sijui.
kwanza umeripoti hata hii kesi kwa polisi?
Bado sija report.
Sasa unatuita.
Ako reluctant. Rustin, nini trap?
Kwa hivyo wewe umekuja, tumekuja hapa tufanye kazi, tufanye biashara ingine. Wewe unataka kutunini? Unataka kutupeana kwa polisi.
Si cha kwa kupeana kwa polisi.
Na kwanza bora na smile smile Shiba.
Don't know.
Madam,
Hebu tupatie mic yetu. Wewe unataka kujua hapa ama labda wameungana na Steve tukuje hapa watushike watuangamize.
pole sana but
Madamu huyu kai mtu mzuri.
Tutoke hapa, tutoke hapa Rustin. Unaona anacheka.
Yaani wewe unafurahia.
She's laughing. Rustin, let's get out from here before any trouble.
Na wewe madam tumekumark wewe. Tumekumark wewe lazima. Wewe tumekumark, tumekujua tabia yako. Hata hebu muangalie venye anakaa.
Ushindwe katika jina la Yesu. Rustin, let's go, let's go.
Lakini Shiba amesema Steve alimwacha.
Sasa juu alimuacha na she's laughing, she's smiling.
Ako si amesema ako
Sasa
single.
stop being ridiculous.
Pia mimi sina mtu Shiba.
Rustin, huyu ukimwangalia hapa amesema yeye ni bibi ya Steve, bibi ya Steve. Wako na mtoto na Steve. I don't know if you understand.
Mtoto si wa Steve.
Oh, so unataka kumuoa.
Sasa si Shiba si niko.
Rustin, Rustin, stop being stupid and ridiculous. Let's just go. Tunaenda hivi madam, tafadhali tafadhali, wewe wachana na sisi kwa sababu me I don't see the importance of you calling us here. I don't see.
Sasa
Aswa hata kidogo Rustin.
lakini labda anaweza kuwa labda na maneno mengine, anaweza kuwa labda kuna kitu yenye anaweza kuwa amepata, naweza muachie namba yangu, bibi atanipigia simu.
Rustin, twende.
Wah, guys. Sasa guys, sasa mimi oh my God.
Twende Rustin, twende. Mambo yako na kukua single, you don't look for women, for other people's wife.
Si bibi ya mtu Shiba.
Enda tafuta msichana huko outside the mission, si ati tukiwa commission. Are you mad? Are you even listening to yourself? Enda utafute msichana mwingine na huko Rustin.
Sasa Shiba na hii miaka yetu.
Wachana na usijiingize kwa shida utajitoa. Mimi shida kisha kupata nimeona mingi Rustin. I've been through a lot. Let's just go.
Madam sasa tuta nini tutaongea. Tutaongea. Sawa, haya, sawa, bye.
We wachana na sisi tu tuende. Pole sana, tuwezi kukusaidia. Maybe if you are serious enough, enda police station kwanza ripoti. Sisi at least tuko na evidence hapa. In case of anything, tuko na evidence. We have evidence to show. You can't be calling us on a serious issue like that, alafu you are there busy laughing, alafu you expect me to believe you, to trust you. I can never. You just sort yourself, sort your problems. Tafadhali, just count us out. We are out of here. Rustin,
Na sasa
Rustin, twende, tusijiingize kwa shida zenyewe hatutajitoa. Tafadhali. You don't know if this is a trap. Huwezi jua that she's buying time with us. Steve akuje to her mama something, I call boys. Wewe mtu anaishi kwa nyumba kama hizi mabungalow, hebu tuende we. Sitaki mashida mimi.
Mungu atusaidie.
Amen.